Nitakuja kusema nini iliua Betty Bayo. I'm not a fool person. Nitakuja kusema nini iliua Betty Bayo. Very soon nitasema nini iliua huyo mama. I'm not fool. Kwa hivyo Gitau usinizoee.
Mambo imechemuka huku, masiri zinatoboka.
Kuna mambo najua kuhusu hiyo familia. Ni vile tu sitaki kushout, maana nilikuwa naheshimu huyo mama sana na nampenda sana. Nitakuja kusema nini iliua Betty Bayo. I'm not a fool person. Nitakuja kusema nini iliua Betty Bayo. Very soon nitasema nini iliua huyo mama. I'm not fool. Kwa hivyo Gitau usinizoee. Rudishie watoto na mimi nyamaze. Lakini kama hutarudishia watoto, I will tell you na nitatoa evidence ya nini kiliua Betty Bayo. So tafadhali mimi sitaki mambo mengi. Tash, jina ya watu wa kuchemshwa, jina yako original ni Gitau. Mimi na kuaddress kama Gitau, acha kujiita Tash. Tash ni jina ya uongo, ya urembo urembo, ya watu ambaye wana behave kama wanawake. Gitau, na kuomba nirudishie watoto wako. Nimeenda, sikiza, nimeenda Kiambu police station, wamekataa kunisaidia. Wakaniambia wanaogopa watu fulani. Kiambu. Msichana wangu nimeona saa hii ana behave kama mtu mzima. Wangapi wameona Sky katika TV? Ana behave kama mtu mzima. Sky hafai kubehave hivyo. Anafaa kuwa shuleni, anafaa kuwa amenyang'anywa simu for some time. Kwanza asomasome. Lakini sasa Sky wangu ana behave kama mtu mzima, ameanza kuvaa bra, ameanza kuvaa sijui nini. Na waji wanajaribu kupata access ya watoto wanashindwa. Ndio maana si eti kwamba watoto wangu wanachukiwa na watu. Niliona wakisimama kwa kamera wakisema eti from the day my mothers died everybody ran away. Nobody ran away. Nyinyi, huyu mwanaume ambaye anaitwa Gitau ndiye aliweka block. Aliziba watu wasiingie huko. Na kwa sababu huko sasa mtu akikwambia usiende kwake utaenda kwake. Watu wanapenda Sky. Watu wanapenda Sky, wanapenda Dani. Everybody love my children. But kama wanazuiwa kuingia huko, how do you expect watu waende huko? As respect the privacy of the children. Sikizeni niwaulize. Mama ya Betty Bayo ambaye ni shosho mwenyewe alikatazwa kuona hawa watoto. Mama ya Betty Bayo akiwa Amerika alikatazwa kuona hawa watoto. Mama yake akijaribu kuona hawa watoto, akijaribu kuongea ile shida inaendelea huko, social media wanampiga, wanamuongelea vibaya, wanatukana huyo mama majina ya kila aina. Kwa sababu huyu mwanaume anajifanya mpole. Ni wale wanaume wanajifanya wapole, lakini ni wale wanaume wakora. No, me I'm not in social media, me I'm not like this, I'm not like that. Sisi tunajua watu ambao wanaitwa pretenders. Kwa nini anakataza familia ya Betty Bayo kuona watoto? Na leo kama wanasema ni ukweli, waingie na mama ya Betty Bayo live, ama sister ya Betty Bayo, ama brother ya Betty Bayo waine. Saa hii nataka familia ya Betty Bayo wasimame waseme kama wameruhusiwa kuona hawa watoto. Walikatazwa kuona hawa watoto. Familia, mama ya Betty Bayo ananipigia kila siku akilia. Sisters wananipigia kila siku akilia. Kazi ya Gitau ni kusema kwamba unajua wanawafuata maana wanataka mali sijui ya mama yenu. Mali gani tuna haja naye? Mimi mwenyewe niko na mali, sihitaji mali ya mtu. I don't need money. I already have money. What I need is my children. Kila mtu ako na mbegu yake, kila mtu azae na mtu. Hatuwezi kubali hiyo tabia ati kwa sababu sasa nimeokoka na nimejazwa na Roho Mtakatifu ninyamaze. Ninyamaze. Eti nyamaza utapoteza kiti ya Kasarani. Kiti gani ya Kasarani mbele ya watoto wangu? Nipatie watoto wangu kwanza. Mambo ya kiti ya Kasarani tutaongea baadaye. Kwanza watoto. House girl, house girl, house girl wa Betty Bayo ambaye amekaa na hawa watoto miaka 5 alifukuzwa, ako hapa. Winnie ako hapa. Alifukuzwa kwa hiyo nyumba na amekaa na hawa watoto 5 years.
Niko na huzuni sana kwa sababu niliona mtoto wangu katika TikTok. Wangapi waliona mtoto wangu kwa TikTok akiwa na 30,000 views, wanamview?
Mtoto wangu alikuwa TikTok live na mtoto wangu akaongea sana, akasema watu wengi waliwatenga, na ningetaka kuput this clear kwa sababu nimeambiwa na nyamazaga, siongei mambo ya watoto. I will talk kwa sababu hakuna mtu ametenga kina Sky na Dani. Ashas, naomba muangalie huko nyuma. Hakuna mtu ametenga watoto wangu, hata waimbaji hawajatenga watoto wangu, lakini watoto wangu kutoka mama yao akufe, kuna mtu ambaye aliweka pazia. Nimeenda kotini, niko na court order ya kwanza, ya pili, ya tatu ya kuchukua watoto wangu. Sitaki.
Guys, hey, umesikia Kanyari ako na kuna maneno huku nje. Eh? Kanyari anasema apewe watoto wake naye anyamazie kitu kenye kiliua Betty. Guy, mnasikia vile watu wanakuanga na maneno? He? So vile Kanyari anateta anajua anapenda watoto wake, hiyo ndio kupenda watoto wake kweli? Alikuwa na plan kuambia watoto wake mama yao aliuawa na nini? Lini? Sasa nimekuwa ni mchezo, it's like blackmailing. Oh my goodness. Oh. Guy. Na unajua huyu baba anaharibu mambo mingi sana. Kwanza hii yake kuongeongea hivi, anaongea huku online ati akisema sijui nini nini mtoto wangu ana trend. Sasa hii ni maneno gani mtoto wangu sasa akiharibika ashike mimba? Hizo ni maneno gani sasa anaongea? Na ajui hawa ni wale watu wanaweza kuwa ni wale watu wa Mugambo, tunaita na Kikuyu Mugambo. Hizo vitu zianze kukuja kurudia rudia mtoto hapo. Yaani anaongea vitu zingine hadi unashangaa yani ama hii kitu ni story tu, ni mahadithi inataka watu inataka tulana ama cause stop it. Ni uchungu sana. Ati sasa ni kutumia watoto huku kote mitaani, mitandaoni, wa baba wazima, wa baba wazima. Tash hata simsemi sana kwa sababu Tash yeye kujitoa anaweza jitoa anytime. Aseme tu kwa sababu nilikuwa nimeoa na wife alipass so that I can enjoy life na nini na nini, anaweza achilia tu watoi. Yeye achukue wake na Kanyari achukue wake. Huyu mbaba mwenye huyu tulijua huyu baba huyu msichana anaongea online, huyu baba ya Sky ndiye amekuwa too much. Too much. Ati sasa aendewa, ati kama hatapewa watoto atasema kitu kiliua Betty. Sasa huko ni kusema nini hiyo? Ni kusema nini sasa? Huyu baba ndio nawaambianga. Saa zingine sijuangi vile anafikirianga. Kai.